Leo nimekuja kumtembelea bibi yangu hapa. Sasa hivi ni jioni na lengo ya kuja hapa ni kuwapa taarifa watu ambao wanaendelea kutufuatilia hapa kupitia DTV kwamba pesa ya daktari yote imekamilika, pesa ya kununua dawa itakayomsaidia kwa ajili kula, kununua vyakula, kununua kila kitu. Halafu pia hapa nyumbani kumepatikana mtu ambaye anakuja anamsafisha ndugu yangu Brother Lama, anamuogesha kila kitu. Kuna mtu amejitolea akasema nitakuja hapa, atakuwa anamsafisha na anamfanyia kila kitu. Mtu pia wa kumpikia amepatikana. Kwa hiyo ina maana hapa sasa hivi kilichobakia ni hela ya chakula. Hela ya chakula tu ambayo itakuwa tutanunua vyakula hapa. Ina maana tuongeze nguvu ya michango jamani. Hela ya dawa za ndugu yangu Ramadhani ilikuwa ni 596,000. Tunamshukuru Mungu imepatikana yote 596,000, na hela ya daktari imepatikana yote ilikuwa ni 240,000. 240,000 imepatikana yote 800,000, 500,000 jumlisha laki kwa ajili ya matibabu yake. Lakini kupima makohozi na kumpima kwenye uti wa mgongo kwa ajili ya kuangaliwa yupoje, alafu ndo mazoezi anaanzishwa. Lakini nilipokuja nilimkuta bibi yangu jamani, leo Ijumaa nikamkuta bibi yangu ana swali. Lakini nilipomkuta nilikuja kwa ajili ya kufanya kipindi, nikamwambia hapana. Nilipomkuta na swali bwana, nilimkuta na huu mswala huu kama unauona huu yangu bwana. Bibi mwenyewe anacheka. Umeona huu mswala jamani, subhanallah. Umeona ulivyo? Huu ndo bibi yangu anaswalia. Sasa nikasema bibi, mimi sifanyi kipindi, ngoja niondoke mjukuu wako kwa sababu ni mtu mzima. Fanyia surprise. Mimi nikamletea mswala huu hapa.
Umeshakuja mswala. Asante kuniletea mswala, manake mswala wangu ulikuwa umechakaa. Nashukuru kweli, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka bwana huyu, amzidishie imani kutufanyia sisi
Ibada, lakini ibada unapofanyia ni fanya ibada asubuhi, mchana, ni kila siku.
wote. Asubuhi hapo umeniuliza vipi unasali swalia unao? Nikakwambia hapo naposwalia ndio.
Nao na mama simletee. Hii hapo nguo nyingine hiyo.
Asante sana.
Umeona? Kaleta na nyingine hii hapa.
Ya basi nasema huyu bwana analeta vitu vingine, lakini sasa hivi tumekuwa hatuna.
Zote hizi za kuswalia hizi. Usijali, yote nitakupa.
Ya Allah.
Umeona? Hii hapa.
Nashukuru kweli, Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka bwana wewe, akuondolee maradhi. Allahu akbar. Utukumbuka sisi, yaani ndugu zangu hawanikumbuki, lakini wewe yaani unafikiria kila neno, yule bibi ni nini. Nashukuru kweli, Mwenyezi Mungu akuzidishie imani, akuondolee maovu, ilo lile kwa baya Mwenyezi Mungu aliepushe, akuzidishie kila la kheri ya Allah
Amina. Mimi nimeona wewe ni mzee unaswali. Kwa nini uswalie kitu kibana? Unafanya ibada ya Mwenyezi Mungu. Nikaona bora nikuletee hiyo mswala. Unaposwalia Mwenyezi Mungu anaweza akatuongezea baraka zaidi sisi vijana, sawa?
sana.
Haya. Kakalama, nilikuahidi nitakuletea ile nguo, si ndio zile za nani? Unakumbuka Brother Lama? Zile. Hizi hapa bwana. Sikutaka hata kuchelewa. Yako na hii hapa. Zile hizo uvae sasa hizo. Inabidi kila siku unavaa. Nimekuletea tatu hizo.
Nikija tena siku nyingine nitakuletea tena nyingine.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie, akuzidisheni baraka tele, muzidi kudumu sana kwenye kazi yenu miaka nenda rudi. Wanaokuteleni jicho la usuda basi ili warudie wenyewe, na kama wanafiki wanakuchukieni basi mambo yao au mabaya yao nataka kufanyeni nyinyi ya warudi wenyewe. Nyinyi kutoleeni nuksi, kutoleeni maradhi, muishi kwa usalama na amani. Mwenyezi Mungu akujalieni kheri na baraka, muje kujenga majumba yenu mazuri, muishi na watu vizuri, wasikusauni binadamu. Hebu na kwenye kazi zikitokea mnabidi mnaenda mnafanya kazi. Basi Mwenyezi Mungu mambo mengine Mwenyezi Mungu aepushe.
Yawe sasa nilichoshauriwa Brother Lama, ukiwa umekaa, kwa sababu sasa hivi mtu yuko wa kukufanyia usafi, ukiwa umekaa jaribu sana sasa hivi kumwomba Mungu tena watoto wako. Ukiniona mimi ona kama umeona watoto wako. Sasa hivi ninachotakiwa ni ibada. Sasa muombe sana Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nisamehe kote nilipokukosea. Sasa hivi ni muda wako sasa kumrudia Mungu na kumwomba Mungu akusaidie. Sisi tutajitahidi kimatibabu kukufanya wewe uweze kusimama, lakini Mungu naye ana uwezo zaidi ya kukusimamisha. Sawa? Kwa nguvu yako ya ibada yako wewe, naamini utasimama. Sawa?
Sawa
Muombe sana Mungu, sawa?
sawa.
Haya, sawa. Basi mimi nilikuja tu kuwaona leo na nimekuletea kichupa cha makohozi. Naomba uweke makohozi ili kesho niende nikapime, makohozi, alafu niende nikachukue na ile x-ray nimpelekee daktari aione, afu atupe ratiba ya mazoezi unaanza lini. Sawa kakangwe? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuja kumuona bibi yangu hapa, lakini lengo ambalo nilikuja leo ni siku ya Ijumaa. Nilikuja asubuhi nikampigia simu nikamwambia bibi nakuja, nikamwambia bibi unaswalia nini? Nikaona mswala, nikasema hapana. Nikasema sirekodi kipindi. Nikaondoka nikaenda kutafuta mswala, nikatafuta na hizi nguo, nikamletea bibi yangu, imradi tu aweze kuswalia sehemu nzuri akifanya ibada yake. Kikubwa haswa ni kumkumbusha bibi yetu katika ibada, na anafanya ibada ni jambo zuri, umri wako umeenda, lakini anamkumbuka Mwenyezi Mungu, na pia nikajaribu kumkumbuka Brother Lama hapa kwa ajili tu ya kufanya ibada. Leo nimekuja jamani, nimekuta nani zimefuliwa, nguo, shuka zimefuliwa.
Tangu juzi hizo tena ndio hizo alizofua huyo bwana.
Yule kaka nile aliyekuja nani
Kaja juzi
Kafua hapo, lakini jana juzi hazikukauka. Jana hazikukauka, nimeziingiza ndani humu maji yanatiririka.
leo.
Leo asubuhi tu nimezianika. Tangu asubuhi ndio nimezianua hapo. Nimeziweka hapo.
Jamani, kuna mtu ambaye anakuja anamsaidia ndugu yangu hapa Ramadhani, kwa amemfulia mashuka, amemfulia nguo, cha kumshukuru Mwenyezi Mungu hicho. Kwa hiyo ina maana kwa nguvu.
sema na yeye hajatokea jana na leo.
Jana na leo hajatokea kwa sababu ya mvua.
Jana mvua zilikuwa zimezidi.
Kwa sababu ya mvua.
Jana na leo siku mbili.
Sawa. Basi nilinunua gloves hapa Brother Lama. Hizi gloves naomba zikae humu ndani. Hizi umeziona hizi? Akija yule mtu anayefanya usafi, unaambia gloves zile pale. Sawa, anachukua mbili, anavaa, anaendelea kufanya. Ziko pisi 100, sawa? Kwa hiyo naomba kama utazihifadhi wewe zihifadhi sehemu nzuri, sawa? Zihifadhi sehemu nzuri ambayo akija mtu anakuwa anazivaa gloves, anakusaidia wewe kila kitu, sawa? Tusiteseke kununua kila siku ma gloves tukija, sawa? Hata bibi na wewe ukiwa unaona vitu fulani unataka ushike, unatumia gloves, sawa bibi?
Haya, kama tokea.
Haya, sawa.
Lakini kwa vile mtu yupo na nguo zenyewe ndio hizo anazolalia tu ndio chafu, lakini
Basi huu ni muda wa swala, nasikia adhana inalia.
hivyo hivyo nice.
Basi nenda kwenye swala, sawa? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, huu ni muda wa swala, ngoja nimwache bibi akaswali. Endelea nami kupitia hapa pa DTV. Nguvu ambayo naomba kwenu ni kitu hiki kimoja, tumsaidie bibi kwenye chakula. Bibi, umesema pesa imeisha ya matumizi.
Matumizi.
Basi mimi hapa nikiondoka nitakuachia pesa ya kutumia siku hizi mbili, sawa? Tukirusha hii habari kwa watoto wako na watu wengine ambao wanakutazama hapa kupitia DTV, wanaweza kusupport pesa yote kwa ajili ya kula, itakuwa ni vizuri. Lakini watazamaji, niseme tu hongereni kwa wale wote ambao mlikuwa mnatusupport kupitia DTV. Hela yote ambayo tulikuwa tunahitaji ya daktari, hela ya madawa ya huyu, zote tumeshazipata, tunazo. Kwa ina maana hapa sasa hivi kilichobakia ni kupima makohozi, Na kupeleka x-ray, daktari aangalie na aje ampime pia masuala ya damu, ampime na vitu vingine, ili atupangie sasa aanze tarehe gani anaanza kumfanyia Ramadhani mazoezi. Nadhani kila kitu tutakiona hapa kupitia DTV. Enda nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka, behind the camera iko na Damu Hussein. Until the next time.